Hakika sitashangaa kabisa na wala haitashangaza kabisa kama klabu ya Simba Sport kwa hizi sajili za mwisho walizozifanya, sajili ambazo hakuna ambaye alitegemea kama Simba Sport watamaliza usajili kibabe namna hii. Sitoshangazwa kabisa na kama Simba Sport atakuwa tishio zaidi alivyokuwa misimu minne iliyopita. Simba Sport kwa sasa wamepata kikosi ambacho kitakuwa ni bora zaidi ya kile ambacho wamekuwa nacho katika misimu minne mfululizo ambayo wamepoteza ubingwa kwa msimu wao wa jadi. Hapa nazungumzia klabu ya Young Africa. Sasa tunakwenda kuzizungumzia sajili hizi tatu za mwisho ambazo Simba Sport amezifanya. Wachezaji wawili wa ndani na mmoja wa kigeni. Hii imekuwa ni surprise kubwa. Kwanza, nani anakwenda kumpisha mchezaji huyu wa taifa la Uganda na timu ya klabu ya Vipers ya pale nchini Uganda? Nani anakwenda kumpisha? Tutakwenda kumzungumzia kwa marefu nani, kwa nini anakwenda kumpisha baada ya Leonel Ateba kupata deal kule Uarabuni. Nani anakwenda kumfuata sasa kwenye wale wachezaji 12 wa kigeni ambao wapo kwenye listi ya Simba Sport? Lakini swala lingine kubwa ambalo tunakwenda kulizungumza hapa baada ya usajili wa kijana huyu ni nyota hawa wa Kitanzania ambao huenda klabu ya Simba wakawa wametumia timing nzuri kuwapata wachezaji hawa ambao kila mmoja alikuwa anatamani kuwaona wakiwa na uzi wa mwekundu na mweupe, uzi wa klabu ya Simba Sport. Na kuna taarifa kubwa kuhusiana na ile uzinduzi wa jezi za klabu ya Simba Sport. Usiogope, hautashangaa sana kumuona bwana mdogo Allan Okello kama unavyomwona kwenye picha hapo akiwa amevalia jezi za Simba Sport katika uzinduzi, kwa sababu ndo mchezaji kati ya wachezaji wa kimataifa ambao wapo nchini hadi sasa, sababu wengine wapo kule kambi. Kwa hiyo wachezaji ambao wapo Tanzania wataungana na Allan Okello na watakwenda kwenye onesho maalumu la kuzindua jezi. Kwa hiyo usahau subscribe, lakini pia kuniambia kwenye comment unashabikia Simba kutokea maeneo gani, lakini pia usahau pia kununua jezi original za Simba Sport pale zitakapotangazwa rasmi, na jezi hizo ni za moto kweli kweli. Sasa tuanze kuzungumzia masuala haya ya usajili, tuachane na masuala mengine yote, tuzungumzie swala la usajili wa Allan Okello. Amesaini kandarasi ya miaka 3 akiwa na klabu hii mpya ya Simba Sport. Kwenye usajili wake kuna watu wanakwenda kuathirika moja kwa moja, hasa akiwepo Kibu Dennis Prosper, lakini na Joshua Budo Mutale ambaye huenda watu wengi wakawa wanasema ndio anakwenda kuondoka ndani ya klabu ya Simba Sport, lakini wapo wanaomzungumzia Mganda mwenzie. Hapa tunamzungumzia Steve Desse Mukwala kwamba na yeye huenda akaondoka. Sasa hapa nataka kusikia kwanza kwako wewe, unasema kati ya Mutale, Budo na Steve Desse Mukwala nani aondoke? Na mwisho wa siku nitakwambia kwa nini hanaondoka huyu ambaye tunakwenda kumtaja mwisho wa video hii. Lakini swala lingine kubwa lilikuwa ni katika swala la Elia Mpanzu ambalo tumekwisha lizungumza kwa urefu na tumekwisha liweka sawa, ambaye Simba Sport wamezikataa ofa za vilabu vikubwa vigogo hapa Afrika, Ahly na Pyramid, lakini pia ofa ya klabu ya kutoka kule nchini Qatar ambazo zilikuwa zimetumwa ofa nono kwa ajili ya kuchukua sahini ya mchezaji huyu Elia Mpanzu. Kocha wa Simba aliweka wazi kwamba hana matumizi naye, na Simba walishaweka wazi kwamba mchezaji akiwa anatakiwa ndani ya klabu ya Simba hatoruhusiwa kuondoka, na hii imeonyesha ule umwamba ambao Simba walikuwa wanausema hawamruhusu mchezaji kama bado wanataka kumtumia, na ndicho kifanya. Wapo mashabiki wanalalamika na wanasema bora angechukua fedha hiyo na akachana na bwana mkubwa Mpanzu, lakini wapo wanaosema mustakabali wa soka la Simba pia Mpanzu anahusika. Kwa hiyo yote ni majibu na yote tunatamani kusikia wote mashabiki ambao wanatamani kuijenga timu yao hasa katika soka la ushindani ambalo sasa hizi ndio kipindi ambacho watu wanatafuta wachezaji wakubwa na wachezaji wazuri. Lakini swala lingine wachezaji wa ndani ambao wameingia hapa ni Selemani Mwalimu, lakini pia goalkeeper wa timu ya taifa Abdulrahman ambaye ametoka katika klabu ya KMC. Usisahau kusubscribe. Asante, tukutane wakati mwingine.